Safi mtazamaji, na nimerejea na mengi zaidi ambayo ninataka tuweze kupashana hapa. Serikali ya Bwana Ruto imeweza kujichukua mahakamani kuweza kupinga bajeti ya mwaka 2023 kwamba bajeti hii inamnyanyasa Mkenya wa kawaida. Wacha nirejee. Serikali ya Bwana Ruto imeweza kujichukua mahakamani kuweza kupinga bajeti ya mwaka 2023, kitu ambacho kitakuja kumpea Mkenya wa kawaida afueni ya haraka iwapo mahakama itaweza kusikiliza na kuweza kuamua kesi hiyo, jinsi ambavyo utawala huo pia unalalamika. Je, serikali hii imeweza kujichukua aje mahakamani? Karibu mtazamaji wangu niweze kukuelezea kila kitu, usije ukajali, usije ukaingiwa na tashwishi, kwa sababu niko hapa hivi kuweza kukujuza, kukuelimisha. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Happy Sunday na kutakia Jumapili njema ambayo ipo na mibaraka yake Mwenyezi Mungu. Tafadhali kila ambacho nakuomba, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Ukishakwisha piga subscription, mtazamaji wangu, chukua sekunde nyingine ili uweze kubonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification bell. Ukishafanya hayo, mtazamaji wangu, wewe niachie tu niweze kukujuza, kwa sababu pindi tu nitakapokuwa nimeweka video YouTube peke yake na kunotify kwamba Kenyan Media umeweza kuweka video hapa. Geukia mkono wako wa kushoto tafadhali, hilo ndilo ombi langu, uweze kulike video, alafu mtazamaji wangu uweze kuishare ili watu waweze kujua kwamba serikali imeweza kujichukua mahakamani ili kuweza kupinga bajeti ya Bwana Ruto. Kipindi ambapo natusemeza, tafadhali tujuze eneo ambalo upo. Kama ni +254 tujulishe eneo lako. Kama ni nje ya taifa la Kenya, tafadhali tujuze jinsi ambavyo unaangalia hapo ama jinsi ambavyo unaona hapo. 7 groups move to court over backdated taxes. Makundi 7 yameweza kuelekea mahakamani kutoka kwa utawala wa Bwana Ruto ili kuweza kupingana na bajeti ya Bwana Ruto ambayo iliweza kuamua kwamba wanasogeza taxes ama wanarudisha taxes nyuma. Unaelewa backdating ni nini mtazamaji wangu? Ni ile harakati unapata kwamba bajeti ya mwaka 2023 ilikuwa inapaswa kuanza kufanya kazi Julai. Hivyo mshahara ambao ulikuwa unapaswa kupata kuanzia tarehe 1 Julai ulikuwa unapaswa kukatwa housing levy pamoja na taxes zingine ambazo zimeweza kukaa raised. Lakini kutokana na Okiya Omtatah aliweza kuwasilisha kesi mahakamani, bajeti hiyo haikuweza kufanya kazi. Lakini kuanzia tarehe 28 Julai mahakama iliweza kuamua kwamba bajeti hiyo iweze kufanya kazi. Hivyo basi wakarejesha nyuma zile taxes ambazo ulikuwa unapaswa kuanza kutolewa tarehe 1 Julai ambazo hazikutolewa kutokana na mahakama kusimamisha bajeti hiyo, zitaanza kutolewa mwezi huu wa Agasti. Nadhani kwamba sasa hivi wengine wenu mmeshapata payslip, mtaweza kutuambia kwamba mmeweza kukatwa taxes mara mbili ya mwezi wa Julai na mwezi wa Agasti. Nadhani ni hivyo mtazamaji wangu. So vikundi 7 kutoka kwa utawala wa Bwana Ruto vimeweza kuelekea mahakamani kuweza kupinga bajeti hii ama hatua hii ya kuweza kubackdate nyuma taxes. Je, ni vikundi gani hivi? Tafadhali nikopeshe sikio uweze kusikiliza. The Kenya Human Rights Commission. Umeweza kusikia mtazamaji wangu? Kenya ni Human Rights ni shirika ambalo ni la kiserikali. Alongside 6 other agencies have moved to court to challenge the backdating of the affordable housing levy, which was set at 1.5% of gross salaries in the Financial Act 2023. Yaani shirika la kutetea haki za kibinadamu la kiserikali la Kenya Human Rights pamoja na mashirika mengine 6 yameweza kuelekea mahakamani kuweza kupinga hatua ya Bwana Ruto kurejesha nyuma, kubackdate, kurejesha nyuma ushuru. Yaani nimekuelezea ule ushuru wa mwezi wa 7 pamoja na mwezi wa 8 mtatozwa mara moja. Akaweza kupinga hatua hii ya serikali kuweza kurejesha nyuma taxes pamoja na kuweza kuwawekea Wakenya housing levy kinyume na matarajio yao. Mambo yamechemka. In the court document filed before the Nairobi High Court, and seen by Kenyans.co.ke, the petitioners want the conservatory orders issued against the collection of the backdated taxes. Hawa ambao wameweza kufikisha kesi mahakamani wanataka yale maamuzi ya mahakama ambayo yaliweza kusema kwamba Wakenya waweze kutozwa ushuru wa mwezi wa 7 pamoja na mwezi wa 8 mara moja, hatua hiyo iweze kutolewa kwa sababu inamnyanyasa Mkenya wa kawaida. They argued that the taxes deducted will not be refunded should the court determine the certain provision of the Financial Act are unconstitutional. Acha hapa hivi nikuelezee mtazamaji wangu, ndio maana Kenyan Media iko hapa hivi ili tuweze kujiuzana, tuweze kuambiana pale ambapo hatuelewi. Hapa haya mashirika 7 ambayo yameweza kuelekea mahakamani wanasema kwamba wanataka agizo hilo la kuweza kuwatoza Wakenya ushuru liweze kusimamishwa kwa sababu kuna ile kesi ambayo Okiya Omtatah amefikisha mahakamani na Jaji Martha Koome akaweza kuteua benchi la majaji watatu kuweza kuamuru. Kwa hivyo mashirika haya 7 wanasema kwamba iwapo Jaji Martha Koome atakuja kuamua kwamba ushuru huu ambao Wakenya wanakuja kutozwa, wanaendelea kutozwa housing levy ni kinyume na katiba ya Kenya, Wakenya hawa ambao walifika kutozwa ushuru huu hawataweza kurejeshewa hizo pesa. Umeweza kuona? Yaani iwapo si unaona sasa hivi mtazamaji wangu watu washakatwa hizo pesa, housing levy na vitu vingine wameshakatwa sasa hivi. Iwapo tuseme tarehe 10 Agasti ama tarehe 20 Agasti Martha Koome aweza kusema kwamba ushuru huu ni kinyume na sheria, wale ambao walifika kutozwa ule ushuru hawataweza kurejeshewa hizo pesa. Ndio maana unaona hao mashirika wanasema kwamba hatua hii iweze kusimamishwa kwa sababu pesa hizo hazitaweza kurejeshewa wale ambao walifika kutolewa pesa hizo ama walifika kukatwa hela hizo. Ndio maana wanasema kwamba they argued that the taxes deducted will not be refunded should the court determine that certain provision of the Financial Act are unconstitutional. Nadhani mpaka hapo tumeweza kuelewana mtazamaji wangu. Other institutions that supported the suit include Katiba Institute. Umeweza kuona mtazamaji wangu, mashirika mengine ambayo yaliweza kuunga mkono Kenya Human Rights kuelekea mahakamani ni kama vile Katiba Institute. Hili ni shirika la serikali ambalo linasimamia masuala ya katiba. Pili, the Institute for the Social Accountability, lile shirika ambalo linaangalia jinsi ambavyo pesa zinatumika, mali ya umma, mali ya Wakenya yanatumika hapa nchini. Tatu, Transparency International Kenya. Kuna lile shirika ambalo huwa linataka wazi uweze kufanyika, nalo pia limeweza kuelekea mahakamani. The International Commission of Jurists Kenya pamoja na Siasa Place and Tribalist Youth wameweza kuelekea mahakamani. Ndio maana nakuambia kwamba serikali ya Bwana Ruto imeweza kujichukua mahakamani kwa sababu mashirika haya yote ni ya kiserikali, yameweza kuelekea mahakamani wakipinga hatua ama katiba ama wakipinga, wameelekea mahakamani kupinga bajeti ya Bwana Ruto ambayo inakuja kumnyanyasa Mkenya wa kawaida. Tumeweza kuelewana mtazamaji wangu mpaka hapo, na umeweza kukubaliana kwamba serikali yenyewe imeweza kujichukua mahakamani. Apart from housing fund, the team is also seeking to block the implementation of the increase of excise duty on imported glass bottles from 25% to 35%. Unajua mashirika haya yote yanataka huu mfumo wa housing levy uweze kusimamishwa kwa sababu hautakuja kumsaidia Mkenya wa kawaida. Vile vile wameweza kusema kwamba wanataka, kuna ule ushuru ambao uliweza kuongezwa, mfano kuna hizi bidhaa ambazo zinanunuliwa kutoka nchi za nje, mfano kama glesi. Kuna glass hapa hivi, ningekuonyesha iko mbali kidogo. Kuna hizi glass ambazo unakuta zinanunuliwa kutoka, for example tuseme kama ni India, zinaletwa hapa nchini. Wameweza kuongezea ushuru wake kutoka asilimia 25 hadi asilimia 35. Hivyo unakuta kwamba bei ya hizi glasses inaenda kuongezeka zaidi. Vile vile kuna hizi furnitures ambazo zinatolewa nchi za nje, pia wameweza Kuongeza ushuru wake. Mambo ni mengi ambayo yameweza kuongezwa, mfano kama vile simu ambayo kama hii yangu ya 10,000 unakuta kwamba sasa hivi ukiweza kuelekea kwa duka, sasa hivi niliweza kuinunua ilikuwa mwezi wa 4 na shilingi 10,000. Sasa hivi mwezi wa 8 ukielekea dukani unaweza ukapata kwamba umeweza kuongeza hadi shilingi 15,000 kutokana na kwamba wameweza kuongezewa ushuru zaidi. The petitioners also pleaded with the court to halt the implementation of taxes until the petitioners is heard and determined. Yani haya mashirika saba ambayo yalielekea mahakamani wanataka kwamba hatua hii ya serikali kuweza kuwatoza Wakenya ushuru iweze kusimamishwa kwanza hadi kile kipindi ambapo kesi yao itakaposikilizwa na kuweza kuamriwa. Iwapo mahakama itaweza kusema kwamba bajeti hii ni mzuri iweze kuendelea mbele, ndio wakati huo taxes zitaanza kutolewa. Lakini iwapo mahakama itaweza kusema kwamba bajeti hii si mzuri, ukute kwamba Wakenya walikwisha faidika kutoka kwa hii hatua ya nini, hii hatua ya mahakama kuweza kusimamisha Wakenya wasije wakatoshwa ushuru ama ushuru ambao ni mkubwa. Employers will also pay double given that the tax was not implemented last month because of conservatory order with respect to a petition filed by Busia Senator Okiya Omtatah. Umeweza kuona mtazamaji wangu kile ambacho nilikuelezea mwanzo. Mfano tuseme umeweza kuajiriwa kwenye kampuni. Kampuni ilikuwa inapaswa kuweza kupeana taxes ya mwezi wa 7, taxes mfano za housing levy, lakini hazikuweza kupelekwa kwa serikali. Baada ya mahakama kuweza kuamua mnamo tarehe 28 Julai kwamba taxes hizi zianze kutozwa, sasa itabidi makampuni yaweze kulipa taxes ya housing levy ya mwezi wa 7 pamoja na mwezi wa 8, kitu ambacho kimeweza kufanya mashirika haya kuweza kuelekea mahakamani ili kuja kusimamisha hatua hii ama mchakato huu wa kuweza kuwanyanyasa Wakenya, kuweza kuwatosha ama kuweza kuwatoza ushuru mkubwa zaidi. Kumbuka kwamba hapo awali shirika la mawakili hapa nchini ukipenda inaitwa Law Society of Kenya, chama cha mawakili pia waliweza kuelekea mahakamani kuweza kupinga hatua hii ama bajeti hii ya mwaka 2023. Vile vile kumbuka kwamba Okiya Omtatah naye aliweza kufikisha petition pia ya kuweza kuonyesha kwamba hakuweza kuridhika jinsi ambavyo mahakama iliweza kuamuru kwamba bajeti hii iweze kufanya kazi. Je, mtazamaji wangu, sasa swali ambalo nakuuliza wewe, unaona kwamba mahakama itakuja kutoa uamuzi ambao ni bora kabisa, ambao unamfavor Mkenya wa kawaida? Kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba mashirika ya kiserikali 7 wameweza kuelekea mahakamani, Okiya Omtatah akaweza kuelekea mahakamani, chama cha mawakili Law Society of Kenya pia wakaweza kuelekea mahakamani kuweza kupinga bajeti hii. Wewe unaona kwamba angalau justice will be served from the court, ama kwa sababu siku hizi tunasikia kwamba William Samoei Ruto aliweza kununua majaji, wataweza kusema kwamba hapana, wacha tumtetee tajiri wetu ambaye ni Bwana Ruto. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni kuhusiana na hoja hii ambayo tumeweza kuzungumzia ya mashirika kuweza kuelekea mahakamani kuweza kutaka kusimamisha ile hatua ya serikali kuweza kuwatoza Wakenya housing levy pamoja na mambo mengine kinyume na matarajio yao. Tafadhali usije ukacheza mbali, piga subscription, bonyeza kengele na uweze kushare. Mtazamaji wangu, jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Jina langu Mr. Eagle 8.